Idh, kumbuka pale ambapo qala Yusufu, kisa kinaanzia hapo sasa, pale aliposema Yusufu liabihi, kumwambia baba yake Yakubu. Yusufu ni mtoto wa Yakubu, Yakubu ni mtoto wa Ishaqa, Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim. Tuko pamoja? Yusufu mtoto wa Yakubu, Yakubu mtoto wa Ishaqa, Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim. Kwa maana hiyo Yusuf atakuwa ni nani? Ni kilembwe, kitukuu, sio kilembwe eh? Ni kitukuu cha nani? Cha Ibrahim. Kwa sababu Ibrahima mwanawe ni nani? Ishaqa. Sawa. Ishaqa kamzaa Yakubu. Kwa hiyo Yakubu ni mjukuu wa Ibrahim. Yakubu kamzaa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu atakuwa nani? Mtukuu, kitukuu cha Ibrahim. Kwa hiyo kumbuka, idh qala Yusuf, kumbuka pale aliposema Yusuf liabihi, kumwambia baba yake ambaye ni Yakubu, alimwambia hivi: ya abati, ewe babangu. Hii tee inaitwa taul udhma, ni tee ya kuonyesha utukuzaji. Ilitosha aseme ya abi pasi na tee, lakini inakuja tee ya abati. Hii tee taul taadhimi, ya kutukuza, kumtukuza baba. Sawa jamani. Ya abati, ewe baba yangu, inni, hakika mimi, raaitu ahada ashara, nimeona 11. 11 nini? Kaukaba, tamizi eh? Nimeziona nyota 11 usingizini. Raaitu, hii ni ndoto eh? Sio kaona kwa maana kaona hivi, ni ruya eh? Kuna ruya na ru'yatu. Ruya na nini? Na ru'yatu. Ru'yatu ni kiona hivi, sawa? Ni masdari ya raa ya kuona hivi kwa macho wazi kabisa, ni ru'yatu. Lakini ru'ya ni uonaji wa usingizini. Kwa nasema inni raaitu, mimi nimeona, kwa maana nimeota, sawa eh? Ahada ashara kaukaba, nimeziona usingizini nyota 11. Washamsa, na nimeliona na jua, walqamara, na mwezi. Hivi vyote raaituhum, nimeviona hivyo, li, kwangu mimi, sajidina, vikinisujudia. Na hii ni ndoto ya pili inasemekana. Ndoto ya kwanza aliota akiwa mdogo zaidi, inasemekana aliota ndoto alikuwa na tawi, tawi lile akalichomeka ardhini, halafu na kaka zake wakaja na wao wakachomeka ya kwao pembezoni mwa lile tawi lake yeye. Tuko pamoja? Basi yale matawi ya kaka zake yakamea, yakenda juu, yakamea. Yalipomea halafu yale yakakauka, yakafa, ikabakia kile chake yeye liko katikati pale. Wale kaka zake yamefanyaje? Yako pembezoni. Yale baadaye yakakauka, lile lake yeye likafanyaje? Likakuwa zaidi. Akawahadithia kaka zake, maana kuamka ndio wako chumbani pamoja. Kaka zake wakaanza hapo kuona Walipohadithiwa kaambia, sikilizeni nyinyi, msije mkashangaa kesho na kesho kutwa huyu mtoto huyu akaja akakwambieni sasa nitiini mimi. Ndio kinachoelekea hicho. Sababu naona nayo naishiria kwamba kwa nini ya kwao yaanguke yeye limee. Yote inaonyesha kwamba kuna jambo kuhusiana na huyu Mtoto. Mbele anakuja kuota nyingine kwamba kaona nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia yeye. Jamaa, tuliwahi kusema kule nyuma kwamba ndoto si kitu cha maskhara, eh? Sisi twachukulia maskhara maskhara tu. Ukiota nasema haina tatizo lolote. Hapana, hakuna ndoto isiyo na maana. Usije ukageuka wale makuhani wa Firauna. Firauna alipoota ndoto, Firauna kuwapelekea makuhani kwa sababu hawaijui, wakaambia adhaathu ahlami, si ndio? Hiyo ni ndoto ya imezongana zongana tu, haina maana hiyo. Kumbe inayo maana kubwa sana. Tahadhari sana, kila ndoto itakuwa ina maana yake. Kwa hiyo usidharau ndoto. Anasema idh qala Yusufu liabihi, pale aliposema Yusuf kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, hakika mimi nimeziona usingizini mwangu nyota 11, washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, raaituhum, nimeviona hivyo, li, kwangu mimi, sajidina, vikinisujudia. Hii ndoto tafsiri yake ni nini? Nyota 11, Nabii Yaqub alikuwa na watoto 12. Kwa watoto wangapi? 12. Hao 12, mmoja ndiye kaota ndoto. Tuko pamoja? Kwa hiyo kaziona nyota 11, manake ni wale ndugu zake au kaka zake wangapi? Hizi nyota 11 manake ni wale ndugu zake 11. Ukimtia na yeye ndo wanakuwa 12. Ndiyo mataifa 12 ya Waisraeli hayo yanaanzia hapo, eh? Kwa hiyo ahada ashara kaukaba, hawa tafsiri ya ndoto hii kwamba ni wale kaka zake, na shamsu ni baba. Siku zote tafsiri ya jua, jua lina tafsiri mbili, si zaidi. Tupo eh? Aidha jua ni yule mtawala wa juu kabisa katika nchi, nafahamika. Jua taabiri yake katika ndoto, ukiliona jua, maana ya tafsiri ya jua ni moja katika mbili. Aidha linatoa taabiri kwa yule mkuu wa nchi, sawa, au mkuu wa nyumba. Mkuu wa nchi maana yake ni nani? Atakuwa ni rais kwa nchi yenye rais, eh? Na kama nchi sio na rais, kuna mfalme, ina maana ni nani? Ni mfalme, ndiyo jua. Lakini vile vile ina taabiri kwa maana ya baba wa nyumba. Tuko pamoja? Kwa hiyo yawezekana ndoto hiyo inatoa taabiri ya kiongozi wa nchi au inatoa taabiri wa kiongozi wa nyumba unayoishi, manake baba. Sasa hii ya Yusufu haikuwa ikitoa tafsiri ya kiongozi wa nchi, ilikuwa tafsiri yake ni kiongozi wa nyumba yao ambao ni baba yake. Kwa hiyo ni sana kusema kwamba nimewaona kaka zangu na weye baba, walqamara, mwezi. Mwezi nao watoa taabiri mbili vile vile. Mwezi inatoa taabiri wa yule kiongozi wa nchi chini yake, kiongozi wa nchi chini yake, yule wa chini yake tayari anakuwa nani? Makamo, eh? Ehe, ndiyo mwezi. Au anakuwa ni makamo wa rais kwenye nyumba, makamo wa rais kwenye nyumba. Makamo wako ni nani wewe? Mamie Sheghele wanasema, au sio? Huyo ndiyo nani? Kamar. Kwa Nabii Yusufu taabiri yake jua na mwezi haikutoa tafsiri Ya viongozi wa nchi, si raisi, si mfalme, si makamo wake. Yeye taabiri ya ndoto yake ilikuwa inatoa taabiri kwao, kwa maana kaona nyota 11, ndugu zake 11, jua kamuona na baba yake, mwezi na mama yake. Hawa nimewaona wanakuja kunisujudia mimi. Tayari. Sasa ndoto inamaanisha nini? Kwamba wewe ndiyo mtoto mdogo karibu wa mwisho. Maana Yusufu alikuwa ni mtoto karibu wa kichinja mimba, wanasema eh? Tuko pamoja? Yaani wa mwisho alikuwa ni Binyamin, kwa Kikristo tunamuita Benjamin, sawa eh? Binyamin. Ukimtoa Binyamini kule mwishoni, ukipanda juu ndio anakuwa nani? Yusufu. Lakini Yusufu na Binyamini wao mama mmoja baba mmoja. Hawa wengine wao wana mama mwingine, wanachanganya baba tu na hawa kina Yusufu. Tuko pamoja? Sasa ikiwa wewe ni mdogo halafu uwaone watu wakubwa mpaka baba yako ambaye ndiyo mtukufu wa nyumba, mama na kaka wote wanakuja kupiga sijida kwako, hii tafsiri yake inamaanisha kwamba hawa wote watakuwa chini yako. Ndiyo taabiri ya ndoto kwamba huyu kijana inaonyesha kwamba atakuwa mtukufu na atakuwa kiongozi mwema, ataongoza hii familia, ndio atakuwa kiongozi, wote watakuwa chini yake yeye. Tupo pamoja?